Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanawake na watoto wa shule wanaokatishwa masomo, naomba swali namba 90 lijibiwe.
Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na mambo mengine imeweka mkazo juu ya kuhakikisha upatikanaji wa elimu kwa wote. Aidha, sera inatamka wazi kuwa serikali itaondoa vikwazo vinavyozuia fursa ya wanafunzi kuendelea na masomo na hivyo kukamilisha mzunguko wa elimu katika ngazi husika, na kwamba itahakikisha kuwa usawa wa kijinsia katika elimu na mafunzo unazingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sehemu ya utekelezaji wa sera hiyo, serikali imeandaa rasimu ya mwongozo utakaofuatwa na wadau mbalimbali ili kuwawezesha wasichana waliopata ujauzito kurudi shuleni na kuendelea na masomo yao baada ya kujifungua. Wito unatolewa kwa wadau mbalimbali wakiwemo wazazi, walimu, viongozi wa elimu pamoja na dini na jamii kwa ujumla, kwa pamoja kuchukua hatua za makusudi za kuzuia na kudhibiti tatizo la mimba shuleni na katika umri mdogo, kwani kwa kiwango kikubwa inamvunjia heshima mwanafunzi mwenyewe na kuwa chanzo cha upotevu wa maadili na pengine kupoteza dira yake ya mafanikio katika maisha.
Nilitarajia angeniambia mwongozo huo utaanza lini, ukizingatia wizara inaongozwa na waziri mwanamke, naibu waziri mwanamke, katibu mkuu mwanamke. Naomba kujua, je, sheria ile ya SOSPA huoni kwamba inakinzana na sera ambayo mnaleta? Na vipi mtawasaidia hao watoto waweze kuendelea na utaratibu ambao mmeuweka? Swali la pili, kwa kuwa mtoto wa kike na wanawake wote kibiolojia kuna siku ambazo lazima tuzitumikie. Watoto wa shule wengi wanaacha kwenda shule kati ya siku 6 mpaka 7. Ukipiga kwa mwaka mmoja mtoto anapoteza zaidi ya siku 60 au 70. Je, serikali haioni sasa ni wakati wa kuweza kupeleka mataulo ya kuweza kuwasaidia na kutenga chumba maalum kwa ajili ya wao kuweza kujihifadhi wakapo wanapohitajika?
Kwanza nikiri kwamba ni heshima kubwa sana Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupewa sisi wanawake kuiongoza, ambao tuko jirani sana na mahitaji au matatizo ya wanawake. Na ndio maana tunasema kwamba mwongozo tayari umeshaandaliwa, na kama mazungumzo yote tunayoendelea kuyafuatilia yatakuwa yamekamilika, tunatarajia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2017 uwe umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba swala la wanawake ni mtambuka. Tunapozungumzia kuwawezesha vijana katika demokrasia na katika kushiriki shughuli mbalimbali za kiuongozi, tunazungumzia ni kwamba lazima hata watoto wa kike wasiachwe nyuma. Kutokuwa na sehemu za kujihifadhia wanapokuwa shuleni ni tatizo, na mwongozo ulishatolewa kwamba kila shule lazima itenge chumba maalum kwa ajili ya wanafunzi hao kujihifadhia wakati maalum. Lakini hali kadhalika tunasema kwamba hata hizi fedha za elimu bure zinazotolewa ni vema ikatengwa sehemu ndogo kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto wa kike pale inapotokea mambo yametokea kwa dharura. Na mimi nasema bila kuficha, wapate pedi zao, kwa sababu tumekuwa tukificha mambo haya ya wanawake, matokeo yake hata kwenye bajeti hayawekwi. Tuseme wazi kwamba mahitaji ya mwanamke ikiwemo pedi ziwekwe kwenye bajeti ili hawa watoto wa kike waweze kusaidiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee jibu zuri la naibu waziri. Napenda nitoe taarifa kwa bunge lako tukufu kwamba imekuja teknolojia ambako taulo nzuri za bei nafuu zitatengenezwa, na zaidi nipee taarifa kwamba kuna wabunge wawili wamejasiria, tunawaongoza kusudi watengeneze viwanda hivyo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Na mimi niulize swala la nyongeza kutokana na swala la msingi la Mheshimiwa Zainabu Vull. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imalize tatizo la watoto wanaopata mimba waendelee na masomo. Mheshimiwa, tunajisikia vibaya sisi Watanzania wanawake kwa sababu Kwa mfano chukua Zanzibar. Zanzibar mtoto wa kike akipata ujauzito wanaruhusu anaendelea na masomo. Zambia, Kenya, sisi ndio tumebaki peke yetu wa mwisho. Kwa nini? Mimi nashangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi tu, taarifa zinatolewa kila siku, watoto 30 wamepata mimba, watoto 20 wamepata mimba. Hivi mnaona nyinyi raha kutangaza kila siku? Na wasababishaji mnawajua nyinyi wenyewe. Iliyobaki ya watoto waruhusiwe wakasome, hakuna mjadala hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mama Sita kama ifuatavyo. Mheshimiwa, jambo lolote lile linapotekelezwa, ili litekelezwe kikamilifu, ni vema wadau wote wakawa pamoja. Sisi wanawake pamoja na hao wanafunzi wa kike hatuishi kwenye jamii peke yetu. Na katika utekelezaji wa swala hili tunahitaji si tu kwamba maadamu tumesema wanafunzi, tukisema wanafunzi warudi shuleni, basi unakuwa unasema umesema wakati hujui utekelezaji utakuwaje. Ndio maana tumewashirikisha. Tulieni. Kama majibu ninayo mimi basi sikilizeni. Nasema hivi, ni kwamba swala hili linahitaji wabunge wote kuwa on board kwa misingi kwamba huyu mwanafunzi anapokuwa amefanikiwa
Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu.
na msisahau sisi wenyewe tulitunga sheria ya kuhakikisha kwamba yule anayetoa ujauzito kwa mtoto wa shule achukuliwe hatua. Sasa kama ndivyo tumetunga hiyo sheria bila kuwa na ushirikishwaji na utaratibu maalum wa kuwapata hao wanaoendelea kutoa ujauzito kwa watoto wa shule, utaratibu vipi? Ndio maana tunataka sekta zetu zote, wadau wote, tuwe na uratibu wa kuweza kukabiliana na mambo yote mawili.
Bunge la bajeti haliko mbali. Serikali inataka izingatie misingi ya sheria na taratibu tulizojiwekea. Basi tunaendelea.